Wafalme wa Kwanza sura ya 3 nasoma kuanzia mstari wa 4. Basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Sulemani akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu kadiri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe. Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo. Mstari wa 7. Na sasa e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme mimi mtumwa wako badala ya Daudi baba yangu. Mimi ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Mimi ni mtoto mdogo, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia. Mstari wa 8. Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi. Mstari wa 9. Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi? Mstari wa 10. Neno hili likawa jema machoni pa Bwana, ya kuwa Sulemani ameomba neno hili. Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili za kujua kuhukumu. Basi tazama, nimefanya kama hivyo ulivyosema, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, nimekupa moyo wa hekima na wa akili, hata kabla yako hapata kuwa na mtu kama wewe, wala baada yako hapata kuwa na mtu kama wewe. Kwa kuwa umeomba maombi hayo, umeomba ombi hilo kuu, basi kabla yako na baada yako hapata kuwa na mtu kama wewe. Hayo yalikuwa maombi ya mfalme, anaomba kwa Mungu. Ametoa sadaka ya kuteketezwa mahali ambapo ameona kabisa kwamba mahali hapa panafaa mimi kutoa sadaka yangu. Baada ya kutoa sadaka hiyo, Bwana akafurahishwa na ile sadaka, akamtokea katika usiku, akamwambia, ewe mfalme, mwanangu nikupendaye, ninakupenda na nafurahishwa sana na wewe. Kwa sababu hiyo ninaomba useme lolote, omba lolote utakalo nami nitakupa. Mfalme hakuomba chochote, hakuomba utajiri wala kuomba kingine chochote. Aliomba Mungu, nipe hekima, nipe busara, nipe maarifa, nipe mwongozo, niongeeje mbele za watu wako. Naye Mungu akaona, wewe ni mfalme, ungeweza kuomba maadui zako wote wateketee. Wewe ni mfalme, ungeweza kuomba labda mataifa yote yaliyokuzunguka yapigwe njaa, ili wakipigwa njaa waje kuomba chochote kwako, alafu akija kwako uwatawale na kuwaona kwamba wao si kitu na wewe ndo mkuu. Yani wewe upate ukubwa, upate ukuu kwa sababu ya shida itakayokuwa imepata mataifa mengine yaliyo jirani na wewe. Akasema wewe ni mfalme, unaomba namna nzuri ya kuongea mbele za watu, unaomba hekima ya kuongea mbele za watu, unaomba namna nzuri ya kuhukumu mbele za watu. Ukiangalia hukumu ambazo alikuwa anaziomba Sulemani ni kama pale ambapo makahaba wamelala, huyu ana mtoto na huyu ana mtoto, amelalia mtoto akafa. Ukija kuona kama maombi ambayo alikuwa anaomba Sulemani, alikuwa anatenda kazi katika maeneo kama hayo. Anaomba yule mtu anaona pale anasema, unajua mfalme tulilala, tulikuwa tumelala, huyu amelalia mtoto wake akafa. Baada ya mtoto wake kufa, mimi nataka ninyang'anye mtoto wangu. Kama unavyojua mtu ambaye anajua amekosea anakuwa anaongea sana. Mimi sikusema, mimi nimwambia hivi, yani yeye unajua, yani mimi sijafanya, mnanisingizia, mimi sijafanya. Ajitetea sana maneno mengi. Basi mfalme akasema hivi, namna nzuri na nyepesi sana ya kuhukumu ni hivi. Tumchukue huyu mtoto aliye hai, tumkate katikati, tumuue, Ili kama nikosa mkose wote, alafu kila mtu achukue kipande. Yule mwenye mtoto akaumia kwa moyo wa dhati, akasema, hapana mfalme, usimkate mwanangu, usimuue mwanangu mbele ya macho yangu. Ninakuomba, mimi ni mtu wako, niko chini yako, najua wewe una amri, unaweza ukaamua iwe hivyo, lakini mimi nakuomba tusimkate mtoto huyu, basi mimi nikose na apate huyu kuliko mtoto auawe. Bora mtoto abaki hai kuliko sisi tushindwe kuelewana, mtoto auawe bila hatia. Mfalme kwa busara na hekima ambazo amepewa na Mungu akajua, mwenye mtoto hawezi kukubali mtoto auawe. Yule ambaye sio akasema, muue, muue, tugawane vipande, muue, tugawane. Moyoni akiwa anasema muue, tukose wote, tukose wote, haiwezekani mimi niitwe nikae bila mtoto, yeye abaki na mtoto. Muue mfalme, ndio umeamua vyema, point, muue. Mfalme akasema, aha, kwa hekima niliomba kwa Mungu, hapa mwenye mtoto ni huyu ambaye anaomba mtoto asiuawe, ila yuko tayari yeye amkose mtoto, tumpe huyu ambaye anamng'ang'ania. Mfalme akajua wewe sio mwenye mtoto, basi wewe uliye na mtoto wako chukua mtoto wako. Kila mtu aliyesikia neno hili na jambo lile alijiuliza na kutafakari na kuuliza sana kwa habari ya hekima ya ufumbuzi wa mambo magumu aliyokuwa nayo Sulemani. Basi niseme hivi, viongozi wetu ni waombe, ni waombe, ni waombe, kila mmoja akielekeza masikio yake kwa Mungu, kwa sababu kumcha Mungu ni kuchukia uovu. Na maandiko yanasema hivi, kila alitajia jina la Bwana na uache uovu. Kila alitajia jina la Bwana na aache uovu, aache kuwaumiza watu, aache kuwaonea watu. Sasa viongozi wetu kuanzia yani ngazi ya chini, kuanzia ngazi ya chini kabisa kupanda mpaka juu, ikiwa kila mmoja ataelekeza moyo wake kwa Mungu kwamba Mungu nisaidie, nijue namna ya kuhukumu, nijue namna ya kuamua, nijue namna ya kujibu, nijue namna ya kuwasilisha maneno na mambo ambayo yamekosa ufumbuzi kwa watu. Mungu nisaidie, basi nchi yetu Tanzania haitakuwa hivi. Nasema hivi, Tanzania haitakuwa hivi kwa sababu kabla ya kwenda kuomba lile ombi kwamba Mungu nisaidie, nisaidie Mungu niongee, ni hukumu vizuri, maisha yako utakuwa umeelekeza vizuri. Kwa sababu ukiona hapa Suleiman alikuwa ametoa sadaka ya kuteketeza. Baada ya kutoa ile sadaka ikampendeza Mungu, na sadaka yoyote, hakuna sadaka inaweza ikampendeza Mungu kama mtu huyo njia zake hajazinyenyekeza na kuzitisha chini ya mkono wa Bwana. Yaani kama hajaacha uovu, hakuna sadaka yoyote ambayo anaweza akaitoa kwa Mungu ikapokelewa. Katika Hosea 6 nasema kwamba enendeni mkajifunze maana yake maneno haya, mimi Mungu nataka fadhila na wala sio rehema, nataka fadhila na wala sio sadaka. Mathayo 9:13 anasema hivi, enendeni mkajifunze maana yake maneno haya, mimi Mungu nataka rehema na wala sio sadaka. Na ukisoma kwenye Malaki anasema kwamba sadaka zenu atazipaka mavi, mavi yenu, mavi ya sadaka zenu. Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa unatoa sadaka, Mungu ile sadaka anakupaka inakuwa mavi. Unajua unatoa sadaka, unatoa kitu fulani ambacho unajua kama nimetoa kwa Mungu. Yaani bora utoe kama msaada, bora utoe kitu kama msaada, lakini usiseme umetoa sadaka. Ukitoa kitu kama sadaka, kama kitu hicho kitakuwa na namna kama ya hongo kwa Mungu, kwamba Mungu nimekupa sadaka hii, ninaomba ufanye kile. Mungu nakupa sadaka hii, naomba ufanye kile. Mungu nakupa sadaka hii, na wakati Mungu anasema kwamba mimi Mungu nataka rehema na wala sio sadaka. Kwa hiyo kumbe Mungu cha kwanza ambacho nakitaka ni moyo safi, moyo uliokunjuka na kwenda kwa namna ya unyofu mbele zake. Kwa hiyo kabla ya kutoa sadaka lazima yatakuwepo maisha ya unyofu, maisha masafi, maisha ya kutaka watu wote tuishi kwa usawa. Basi ndipo hapo utaenda kutoa sadaka kwa Mungu kwamba Mungu nakushukuru. Wakubwa wetu, mkiomba maombi kama hayo kwamba Mungu nisaidie namna gani ya kuongea mbele za watu hao walio wengi ambao idadi yao siwezi kuijua, watu ambao siwezi kujua neno gani nitumie, nimfurahishe huyu, nimfurahishe, nimfurahishe, nimfurahishe nani? Mungu nisaidie kabla ya kuongea, kabla ya kuleta kero, kabla ya kuongea mambo ambayo yako sawa, kutoa taratibu fulani, kutoa mwongozo na maelekezo fulani, ikiwepo dua ya dhati kabisa ya ndani kwamba Mungu nisaidie, pamoja na yote maneno yangu yapakwe mafuta na wewe. Lakini kabla ya maneno kupakwa mafuta, lazima yawepo maisha mazuri, yawepo maisha ya kuwaziana mema, yawepo maisha ya kutokupenda kumwona mtu aliye chini yako anaumia. Hebu mfano, nitoe mfano hivi. Unaweza kuwa ni kiongozi, ndio umepata dhamana hiyo, asante. Una cheo kikubwa tu au kidogo, vyovyote vile ulivyo, ila ni kiongozi.
Ukikuta pengine kuna shida inatokea, kuna shida mahali, ukasikia mama yako amepata shida, yani unaumia, mama yangu, mama yangu. Sasa vile ambavyo unaumia kwamba mama yako amepatwa na shida fulani, ukisikia mwingine au ukimwona mwingine yupo kwenye shida hiyo, ujue na yeye yule ni mama wa mwingine, naye yule kuna mtu anaumia kwa kumwona mamake akiwa vile, lakini sasa afanyeje? Hana mtu ambaye ni kiongozi au yeye sio kiongozi, basi anaendelea kuumia na kugumia. Tanzania, Tanzania, Tanzania inaweza ikawa vizuri sana, asiwepo mtu wa kulia, asiwepo mtu wa kulalamika, asiwepo mtu wa kujuta kwamba kwa nini nimezaliwa Tanzania, asiwepo mtu wa kumwambia mwingine kwamba kama unaona Tanzania ni pagumu basi hamia Burundi. Tanzania inaweza ikawa nchi nzuri sana, inaweza ikawa nchi ya kuvutia kama ambavyo tunaimbaga Tanzania, Tanzania, lakini leo hii tunaimba ni maneno, ni maneno, Tanzania nakupenda, ila kuna watu ambao wanaimba huku moyoni akiwa anaumia kwamba mbona mkuu fulani alisema kwamba kama Tanzania tunalalamika mambo mengi ambayo hayaendi sawa, kwa habari ya tozo, kwa habari ya makato, kwa habari ya makadirio ya biashara, kwa habari ya vitu vingi, bidhaa kupanda, nauli kupanda, mafuta kuwa juu, gharama za vitu kuwa juu. Kama tunalalamika tunaona labda pengine hatuwezi kumudu gharama hizo. Kuna kiongozi tuambia tuhamie Burundi. Sasa hivi Tanzania, niseme hivi, Tanzania nchi ni nzuri sana, ila ikiwa kila mmoja atasimama kwenye nafasi yake, aliye kiongozi akisimama kwenye nafasi yake, jambo asilopenda kutendewa asimtendee mwingine. Usiingie kwenye maombi kama Mungu nionyeshe, nifunulie, nitendeje mbele za watu hawa. Usijipe kazi ngumu. Kiongozi wangu, kiongozi wetu, viongozi wetu, msijipe kazi ngumu kuingia kwenye maombi. Mungu awafunulie kama Suleiman alivyofanya. Suleiman mwenzetu hatua yake ilikuwa juu sana, mpaka kuomba, mpaka Mungu kumtokea kumwambia omba lolote. Hatua yake ilikuwa juu sana. Basi viongozi wetu, mimi niwaambie hivi, msijipe kazi ngumu kujiuliza sasa huyu mtu wa Mungu anasema tu sijui tuombe kwa Mungu au nini. Mimi nijueje baya na jema? Lile ambalo hutaki kufanyiwa usimfanyie mwingine. Lile ambalo hutaki mama yako afanyiwe usimfanyie mama mwingine. Lile ambalo hutaki mama baba wa mwingine, mdogo wa mwingine afanyiwe usimfanyie mwingine. Vile ambavyo hutaki, yani kile ambacho hutaki kufanyiwa na wewe usimfanyie mwingine, basi nchi yetu itakuwa itameremeta, nchi yetu itakuwa vizuri, na Mungu hataona haya kujivunia kwamba Tanzania ni nchi yangu, na pia wananchi hawataona haya kujivunia kwamba Tanzania, Tanzania ninaipenda kwa moyo wa kupenda, sio kwa moyo wa kuigiza tu, sio kwa kuimba maneno tu, kwa moyo wa dhati kwamba Tanzania naipenda nchi yangu, naifurahia sana. Narudia tena kusema, jambo usilopenda kutendea usimtendee mwingine. Usiingie kwenye mfungo wa siku 10 au kuomba Mungu akufunulie, akufundishe, mtafute nabii akuambie dhambi ni nini au jambo gani ambalo ukilifanya ili lisishushe ghadhabu ya Mungu kwenye nchi yetu. Lile jambo ambalo hutaki kufanyiwa usimfanyie mwingine. Ikiwa hivyo basi nchi yetu itakuwa nzuri na kila mmoja atajisikia vizuri kuishi kwenye nchi ya Tanzania, na wageni watafurahi sana kuja kuishi Tanzania. Kuishi kama watu, sio kuishi kwa, yani nasemea wale wageni ambao wanakuja kuishi Tanzania kama Watanzania, sio kuja kuishi Tanzania kwa lengo la kuwaumiza na kuwakandamiza Watanzania. Kwa leo niishie hapo. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliaye kutoka nyikani, sehemu ya upweke, sehemu yenye giza totoro, akisema tengeneza njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Mungu mhukumu wa haki, mhukumu wa kweli, asiyehukumu kwa kuangalia kazi, asiyehukumu kwa kuangalia cheo, asiyehukumu kwa kuangalia umri, asiyehukumu kwa kuangalia jinsia, asiyehukumu kwa kuangalia wingi wa fedha, asiyehukumu kwa kuangalia wingi wa mali na namna wanavyokuchukulia watu. Anakuja apate kumhukumu kila mmoja sawa na njia zake nzuri au sawa na njia zake mbaya. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen.